Sasa katika kukwamisha kwenye mjadala wanajaribu kuibua vioja, sio hoja, ya kupotosha maoni ya Chadema, na nitazungumzia eneo moja tu linalohusiana na maoni ya chama kuhusu haja ya marekebisho ya mpito kwenye katiba kuhusiana na uwakilishi bungeni. Sisi Chadema msimamo wetu ni kwamba bunge letu kimsingi ni kubwa sana na linahitaji kupunguzwa ukubwa, na hatuna dhamira yoyote wakati wowote ya kuongeza ukubwa wa bunge wala gharama za maisha kwa wananchi. Lakini sisi Chadema ambao ni waumini wakubwa wa serikali ndogo, ndio maana tunazungumza baraza dogo la mawaziri, kufuta wakuu wa wilaya, kufuta wakuu wa mikoa. Kwenye sera zetu tunataka serikali ndogo isiongeza mzigo kwa wananchi. Sisi Chadema ni watu wenye kuheshimu maoni ya wananchi, na wananchi walitoa maoni wakati wa mchakato wa katiba, wakati wa Jaji Warioba. Na katika mchakato huo wa katiba, kwenye rasimu ya katiba, wananchi wa Tanzania walipendekeza kwenye rasimu ibara ya 113 kuhusu muundo wa bunge, wananchi walipendekeza kwamba bunge liwe na wabunge wa aina mbili. Aina A ya wabunge, tume ya Warioba ilipendekeza wabunge 70 wa kuchaguliwa, 70 wa kuchaguliwa kupitia majimbo ya uchaguzi yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi, 50 kutoka Zanzibar, Tanganyika, 20 kutoka Zanzibar. Tume ikaendelea baada ya kupata maoni ya wananchi. Ibara ndogo ya tatu ya rasimu hii inasema katika kila jimbo la uchaguzi kutakuwa na nafasi mbili za ubunge, moja kwa ajili ya mwanamke na moja kwa ajili ya mwanaume, ili kutengeneza uwiano wa kijinsia kwenye uwakilishi. Kwa hoja ya kuwa na wabunge wawili ilianzia kwenye maoni ya wananchi na ilianzia kwenye rasimu ya Warioba bila kuongeza ukubwa wa bunge. Sisi ni watetezi wa hii rasimu. Kwa kuwa watetezi wa hii rasimu, kama mchakato wa katiba ungeendelezwa, maana yake, na huu ndio msimamo wetu, kwamba ukubwa wa bunge ungepunguzwa, gharama zingepunguzwa, lakini wakati huo kungekuwa na uwiano. Lakini pamoja na rasimu ya Warioba, hata CCM walipobaki wenyewe bungeni na Ukawa tulipotoka bungeni, jambo hili la taifa kuwa na ukomo wa idadi ya wabunge ambao sasa kwenye katiba ya 77 halipo kabisa, liliwekewa mapendekezo ya ukomo kwenye ibara ya katiba 129 ibara ndogo ya 5 ambayo inasomeka: bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya pili, idadi ya wabunge wote Bunge la Jamhuri ya Muungano waliochaguliwa au kuteuliwa haitapungua 340 na haitazidi 390. Kwa tayari kwenye tafakari mbalimbali kuna pendekezo juu ya ukomo wa idadi ya wabunge. Sasa sisi hoja yetu Chadema ni nini? Na hii tulipeleka kwenye mazungumzo ya maridhiano katika hoja 25 zinazohusiana na maeneo ya katiba. Hoja yetu ni nini? Katika kipindi ambacho bado tunaendelea kuukwamua mchakato wa katiba, kufanyike marekebisho ya katiba kwenye ibara ya 66 1 A na B inayohusiana na muundo wa bunge, na kufanyike marekebisho kwenye ibara ya 75 1 na 2 na 3 ibara ndogo hizo kuhusiana na mamlaka ya tume kugawa mipaka. Mamlaka hayo yaondolewe kwa rais ambayo sasa amepewa mamlaka kuliko tume. Matokeo yake majimbo ya uchaguzi yanagawanywa kisiasa. Badala yake tumependekeza vigezo kwa mujibu wa uwiano wa kura, na badala ya kutumia muundo wa majimbo ya uchaguzi yaliyoko sasa ambayo ni mengi sana, katika kipindi cha mpito kabla ya kufikia rasimu ya Warioba, halmashauri za wilaya sio za miji Ndio ziwe majimbo ya kiuchaguzi. Sasa ukizichukua halmashauri 139 ukizidisha mara mbili unaweza kupata idadi ya wabunge 278 tu, ambayo ni ndogo kuliko idadi ya wabunge wa sasa. Hata ukiamua kuchukua wilaya za kiserikali 185 ukasema ndo kigezo cha kuwa na wabunge wawili wawili, ingekuwa ni wabunge 370. Kwa hiyo sisi tunasema halmashauri ya wilaya ambayo ni 278, idadi ya wabunge inashuka badala ya kuongezeka. Lakini wakati huo huo tunazingatia maoni ya wananchi kuhusu uwiano wa kijinsia. Sasa jambo hili mimi nawaambia wanawake wa Tanzania, Rais Samia anajinasibu kwamba ni mtetezi wa haki za wanawake, lakini katika mchakato huu wa kwenye miswada na mchakato wa mazungumzo wa maridhiano, kimsingi ameshindwa kuheshimu maoni ya tume ya Jaji Warioba, ameshindwa kuheshimu matakwa ya wanawake wa Tanzania. Na mimi natarajia kwa kuwa CCM wameibua hii hoja, hii hoja iwe sababu, ukiondoa swala la ugumu wa maisha, uchaguzi huru na haki, hii hoja ya jinsia iwe sababu ya nyongeza ya wanawake wa Dar es Salaam kujitokeza kwenye maandamano ya tarehe 24 kudai usawa wa kijinsia.